Msichana aliniacha kwa sababu nilikuwa napenda pombe.
Nani anapenda pombe?
Mimi hapa.
Sasa hivi vipi? Unapiga tungi au umepunguza?
Sasa hivi hapana, namshukuru Mwenyezi Mungu nimeacha pombe.
Umeacha.
Umeacha kabisa.
Yeah.
Ni
Una muda gani toka umeacha?
Sasa hivi na miaka kama mitatu hivi.
mitatu.
Kwa hiyo ulikuwa unakunywa pombe ukiwa na miaka 22. Kwa ni mnywaji mzuri sana.
Mwanamke wako alikuacha, uliachana naye muda gani umepita mpaka sasa?
Nafikiri kama miaka miwili hivi.
Miaka miwili. Hiyo miaka miwili yote umekuwa single au ulikuwa kuna mahusiano, unafikia mahusiano unatoka?
Kwa kweli mimi mtoto wa kiume bwana. Kwa hiyo nikikwambia kwamba nilikuwa single itakuwa ni uongo. Kwa kweli nilikuwa na msichana lakini ile nilikuwa sijampenda, lakini kwa akizi tu haja zangu basi.
Ah, okay. Na umedumu naye kwa muda gani?
Sijadumu naye sana.
Ah, okay.
Yeah.
Lakini ulikuwa unabadilisha tofauti tofauti hapa katikati hiyo miaka miwili.
Hapana, nilikuwa sibadilishi kama hivyo kwa sababu mimi mwenyewe najipenda sana. Kwa hiyo nilikuwa naogopa sana magonjwa.
Okay. No, okay. Kitu gani ambacho kilikufanya mpaka ukaacha pombe? Ni mahusiano yaliyopita kwamba ulijutia baada ya kuachwa au kuna kisababu nyingine ambayo ilikufanya ukaacha pombe?
Sikuachwa. Aliachwa.
Of course kwamba nilikuwa napoteza hata vitu vyangu.
Okay.
Kama simu, mara ya mwisho nilipoteza hadi laptop.
Da, mzee ulikuwa unazima.
Okay.
Ulikuwa unakunywa mpaka unazima.
Hamna, sizimi kabisa ile kwamba nimezima, hapana. Yaani ile nilikuwa nalewa kabisa, yani mpaka unakuta da, sio mchongo bro.
Kuna ile unalewa, kesho ukikumbusha ulioyafanya unasema naomba usiniambie. Usinihadisie, amekaa kimya. Sasa hiyo ndio ilikuwa ni
Unajua kwa nini nimemuuliza Mr. Right kwa nini aliacha, sababu ambayo alifanya aache pombe. Uwaga ni ngumu sana kuacha pombe. Yaani watu